Si kama serikali ya wilaya Serengeti
And as the government of Serengeti District,
tunatambua kabisa mchango mkubwa unaofanywa na WorldChangeers,
we really recognize the great contribution by WorldChangers.
na imekuwa ni mahitaji yetu makubwa sana ya kuwa na vyuo vya namna hii,
It always has been our need to have this kind of vocation training centers.
na ni kwa mara iliyopita wakati tunapokea Mwenge wa Uhuru
And last time when you were having the Freedom Torch,
tuliuleta hapa na kukagua ujenzi unaoendelea wa majengo haya.
here the Freedom Torch, and we have the inspection of the continuing construction.
Mwenge wa Uhuru ambao ni itifaki ya rais,
The Freedom Torch is the protocol of the president.
na unapofika sehemu unawakilisha uwepo wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Whenever goes any place that means is the presence of the president of the Tanzania.
Na Mwenge wa Uhuru uliridhika na ujenzi unaoendelea hapa wa majengo haya,
And the Freedom Torch was very satisfied with the construction,
na yalifata taratibu na kuzingatia kanuni zote za ujenzi wa vyuo kwa jamhuri yetu ya Tanzania.
that they followed the procedure of all requirements of the building of the vocations in our country.
Kwa niwapongeze sana, mjipigie makofi.
So I really appreciate you. May you have a hand of applause.
Ni matarajio makubwa sana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
It's the great expectation of the government of Tanzania
kwamba chuo hiki kitakuwa ni msaada mkubwa
that this college will be of help
na kitatatua changamoto nyingi zinazokabili vijana wetu.
and will solve many challenges which are facing our youths.
Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeongeza ajira
And by doing so, we will increase the employment level,
pia na ujirani mwema kati ya Tanzania na Ujerumani.
also the good friendship of Tanzania and Germany.
Tunawapongeza sana.
We really congratulate you.
Mazingira ni mazuri,
The environment is so conducive,
mazingira ni masafi kabisa na hewa ni safi.
very clean environment.
Na mimi naombeni nafasi ya kuishi hapa.
And I ask for a job to stay here.
Oh, karibu sana. Karibu sana.
Nawashukuruni sana na karibuni wilayani.
As
Tunatarajia matokeo mazuri
we expect good results.
mnapoingia kwenye haya majengo mazuri.
Whenever you come onto these buildings, you should have a proper work.
Muwe na kazi nzuri, muwe na matokeo mazuri.
You should bring forth good results.
Yale mnayofanya yaonyeshe uzuri,
What you do, you should portray the kindness.
mfanyike ushuhuda kwenye jamii.
Let you become the testimony in our society.
Familia mnazotokea zishuhudie kwamba mmebarikiwa.
The family where you're coming from, let them testify that you are blessed.
Familia mnazotokea zione faida.
The family which you're coming from, they have to see the profit
Kazi iliyofanyika hapa ni ya mamilioni
of the job done here. It cost millions of money.
kwa ajili ya vijana wa kike na wa kiume.
And this is purposely for you young men and young daughters of Tanzania.
Yote ni kuwakwamua kimaisha,
And this all is to support you in your life,
lakini pia kuwakwamua kiroho.
but also in your spiritual life.
Nina neno moja zito kwenu,
I have one word for you.
muonyeshe kweli.
And you should portray the truth.
Tunataka matokeo.
We need the results.
Also, the construction of chapel that has pulled us closer to God and nourishes our faith to God. And also the construction of WorldChanger Polyclinic and Herbal Clinic with medical equipment, which saves the lives of many need children, together with students who are treated for free.
Tunamshukuru kwa msaada wenu mliotupatia wa ujenzi wa chuo cha ufundi ambapo kitatusaidia kutoa ajira kwa vijana kupitia masomo ya ufundi yanayotolewa, pia ujenzi wa nyumba ya kuabudia kwa maana ya chepo ambayo imetusaidia kutuweka karibu zaidi na Mungu na kukua kiimani zetu kwa Mwenyezi Mungu.
We thank you for accepting the idea construction of our vocational training college that will help to give a wider range of employment to youth through different training studies that is offered. You facilitated the availability of food stamps, uniforms, and the training facilities like computer, sewing machines, and fabric shop materials.
We also have hostel for girls students. This helps men students to avoid the challenges they are facing as they walk a long way from their dwelling places.
Tunashukuru umetuwezesha kupata chakula, sare za chuo, vifaa vya kujifunzia kama vile kompyuta, vyerehani pamoja na duka ambapo tunapata vifaa vya ushonaji. Tunazo hosteli kwa ajili ya wanafunzi wa kike ambazo hosteli hizo zimetusaidia wanafunzi wengi wa kike wanaotoka mbali kuepuka changamoto mbalimbali pindi wanapokuja chuoni na wanaporudi nyumbani.
Na lengo letu kubwa zaidi bado tunajikita kwenye kile ambacho tunakifanya kama taasisi kwa ajili ya kusaidia na kuhudumia watu wanaoishi na mazingira magumu, lakini vile vile kwa ajili ya wanafunzi ambao ni chuo tayari tunakijenga, lakini kupitia hiki chuo kama hata mkuu wa wilaya alivyotangulia kusema, ni chuo ambacho kinakuja kuleta chachu na kimeleta chachu tayari ndani ya wilaya ya Serengeti, lakini vile vile bado kwa maboresho makubwa ambayo tunaendelea kuyafanya, nina uhakika mambo makubwa yatafanyika zaidi. Na niseme tu kwamba kwa siku ya leo tumekuwa na viongozi mbalimbali wa dini, madhehebu mbalimbali ndani ya wilaya ya Serengeti, na wao wameungana na sisi kwa ajili ya kutoa hamasa, lakini vile vile kwa ajili ya kuiombea taasisi kwa maendeleo inayoyafanya, kwa sababu bila kutembea na Mungu basi kazi yetu haiwezi kufanikiwa. Na ukitaka kuangalia lengo letu kubwa kwa siku ya leo, tuna mpango mkubwa kwa ajili ya kuhamisha ofisi zetu kutoka eneo ambalo tupo kwa sasa na kuleta huko, kwa sababu tayari jengo la utawala limeshakamilika, tayari vyoo vya umma vimeshakamilika, madarasa yetu ni kama 90% kwa ajili ya kukamilika, jiko limebakiza ni 10% tu kwa ajili ya kukamilika, lakini vile vile nyumba salama nayo ipo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba hata ule ulinzi wa eneo kwa maana ya fence imeshakamilika tayari. Kwa hiyo tunashukuru na tunatoa rai hata kwa wadau mbalimbali, lakini pia kwa jamii, hasa ukitaka kuangalia tumekuwa na changamoto baadhi kwenye jamii, wazazi, walezi wamekuwa ni watu ambao wanarudisha maendeleo nyuma, hasa upande wa vijana, kwamba vijana imeonekana kwamba swala zima la ufundi, hasa ufundi cherehani, ni kazi ya wasichana, kitu ambacho si hivyo. Na kama mkuu wa wilaya alivyotangulia kusema, amegusia kabisa kwamba chuo hiki ni chachu na kinaleta maendeleo kwa watu wote. Kwa maana hiyo tunaamini vijana wa kiume na wa kike wataweza kunufaika na uwepo wa chuo hiki. Na si wilaya Serengeti tu, lakini mpaka sasa tumedaili wanafunzi kutoka mikoa mbalimbali. Tuna wanafunzi kutoka Mbeya, wanafunzi kutoka Simiyu, tuna wanafunzi kutoka mikoa ya Geita. Kwa hiyo kwa ujumla ni chuo ambacho kinaleta chachu kubwa ndani ya kanda ya Ziwa, lakini na mikoa mingine kwa ujumla. Kwa hiyo mbali na hapo, vijana wengi wa wilaya Serengeti na mikoa mingine kwa ujumla waliopitia ndani ya chuo hiki tangu mwaka 2019 ni idadi ya wanafunzi 64 ambao tayari wameshahitimu. Kwa hiyo ambacho taasisi ilikifanya, badala ya kuwaacha hawa vijana, kwa sababu tayari tunasema ni vijana wanaotokea mazingira magumu, badala ya kuwaacha tu hivyo wanaenda mtaani, taasisi kaamua kutoa vyerehani kwa ajili ya mkopo nafuu. Na hivi vyerehani tumekuwa kama taasisi tukifuatilia kwa ukaribu sana ili kuhakikisha ni kweli hivi vyerehani wanavitumia, wanafanyia kazi au wanaenda mtaani kuuza. Tumekuwa kwenye hii hafla tumetolea mfano wanafunzi zaidi ya 10 ambao wamekuwepo hapa, wana biashara zao, wana ofisi zao tayari mikoani, lakini wengine wana ofisi zao hapa wilaya Serengeti, ambapo tayari ni mfano dhahiri kwamba ni sehemu ya manufaa ya wanafunzi ambao tunawahudumia hapa. Lakini licha ya hivyo tu, tunawafuatilia pale wanapokuwa. Uongozi wa taasisi unawatembelea na kuhakiki kabisa kwamba vyerehani walivyopewa vinafanya kazi kama ilivyoagizwa au kama ilivyo ada.